Naam, sodakta kabisa mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, ni matumaini yangu kwamba umekuwa na mchana mwema. Hujambo na karibu kwenye matangazo yetu ya taarifa za Mwale wa Kirk. Lakini mwanzo kabisa tupate taarifa kuu tulizozipa kipaumbele.
Wenye walikibizana na yeye mpaka pale wakamshika, mob justice ikakuwa imefika hapo na machungu mingi.
Wameiba huku juu, wakati imefika hapa ikakuwa bahati yao mbaya, walikuwa washazuiwa watu huko walikuwa.
Washukiwa wawili wa wizi wapigwa hadi kifo na umati wa watu katika eneo la Buruburu. Askofu mkuu wa Katoliki Dayosisi ya Kisumu Kasisi Philip Anyolo ateuliwa na Papa Francis kuongoza Dayosisi ya Nairobi baada ya Kardinali John Njue kustaafu mwaka jana.
Sana sana alikuwa analia pipi yake. Huyu pipi yangu huyu mimi simtaki hapa. Walinipigia simu ati ndugu yako, shemeki yako ameua ndugu yako.
Na polisi huko Malava, kaunti ya Kakamega, wanamsaka mwanamke mmoja anayedaiwa kumuua mumewe na kutoweka. Naam, karibu mpenzi mtazamaji, tuandamane mwanzo hadi tamati. Atakakuwa nafasiri kwenye lugha ishara ni Jane Mwangi na mimi ni Chris Sambu. Tuanze na taarifa kwamba kiongozi wa kanisa la Katoliki duniani Papa Francis amemteua askofu mkuu wa dayosisi ya Kisumu Kasisi Philip Anyolo kuchukua nafasi ya Kardinali John Njue aliyestaafu mnamo Januari mwaka huu kutoka kwa wadhifa wa askofu mkuu wa dayosisi ya Nairobi. Kulingana na mtandao wa kanisa Katoliki nchini Kenya, taarifa kuhusu uteuzi wake Kasisi Anyolo ilitangazwa kwa mara ya kwanza katika makao makuu ya kanisa hilo yaliyoko jijini Vatican. Anyolo amekuwa akihudumu katika dayosisi ya Kisumu tangu mwaka 2019. Na kwenye taarifa nyingine sasa ni kwamba washukiwa wawili wa wizi hii leo wamepigwa hadi kifo na umati wa watu katika eneo la Buruburu Phase 5 karibu na duka la Jumba la Naivas katika barabara ya Jogoo jijini Nairobi. Inadaiwa kwamba wawili hao walimvamia mwanamke mmoja na kumnyang'anya begi lake la mkono na simu kabla ya wananchi kuwavamia. Mengi kuhusiana na taarifa hiyo naye Cornelius Omuse.
Washukiwa hao walipokuwa wakijaribu kutoroka, walizidiwa nguvu na umati uliokuwa ukiwaandama.
Hawa vijana wametuzoea, walitoka huku juu kama wameiba. Bahati mbaya leo haikuwa siku yao, wakapatikana hapa. Si ile kitu naweza waambia vijana wachore hii wera ya kusnatch masimu juu wanaharibia vijana wengine kama watu wa nduthi pale Naivas, hawezi beba wateja, hawana watu. Juu kila mudhi anauliza, mudhi akikuja aone nduthi hivi hivi hataki kupanda.
Wakazi wa eneo hilo wamelaani vikali vitendo vya washukiwa hao, wakisema kwamba wamekuwa na mwenendo potovu wa kuvuna mahali ambapo hawajapanda.
Juzi walitokea hapo, walikuja wakaingilia hapo kwa Irori, wakatokea mudhi pale kwa stage. Mudhi, simu, kibeti hakuna. Mama ni nduru. Sasa hizo ni asubuhi, hakuna mtu akusaidia. Unajua asubuhi Buru hakuna wadhi wengi kwa stage, mudhi ni mmoja mmoja. Sana sana nduthi zao number plate hazina number plate, ama number plate inaweza kuwa nao lakini imekunjwa.
Wakazi hao aidha wamedokeza kwamba vitendo vya wizi wa mchana vimekithiri katika maeneo hayo, hali inayozidi kuleta wasiwasi.
Wamenyuria wote wawili bure tu juu ya kutaka kitu ya rahisi, ya kuchukua kitu ya wenyewe ya rahisi. So message yangu kwa vijana ni mtu aamke afanye kazi ile harari, waachane na vitu za kuchukua za watu.
Maafisa wa polisi wameomba kuwa imara ili kuhakikisha kwamba mwenendo huo potovu unaangamizwa kabisa.
Gava inafaa kuangalia hama vijana. Juu unapata hama vijana hata hawana license. Pikipiki wanakuja wanaomba pikipiki kwa mtu, wanaenda wanaiba nayo. Sasa utapata kama hii yenye imechomwa si yake, yeye amechukua kwa mtu mwenyewe, atapata tu pikipiki imechomwa, ataambiwa pikipiki yako imechomwa na hajui.
Kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Kamukunji Francis Ngugi, ambaye hakuongea mbele ya kamera, amethibitisha kisa hicho huku akiwahimiza wananchi kutochukua hatua mikononi mwao. Hata hivyo, ameahidi kufanya kazi pamoja na wananchi ili kuangamiza wizi huo. Cornelius Somuse, Mwale wa Kirk.
Kwingineko ni kwamba naibu wa rais William Ruto amewaahidi vijana nafasi milioni 4 za kazi iwapo atatua Ikuluni mwaka ujao. Akizungumza alipozuru kaunti ya Makueni, Ruto amewalaumu wapinzani wake kwa ahadi hewa kwa wananchi, akiwataja kama wasio na historia ya maendeleo. Vincent Kerosi anaarifu zaidi.
Harambee! Harambee!
Alhamisi ya leo, naibu rais William Ruto kwa mara nyingine ametua katika kaunti ya Makueni, shabaha ikiwa maeneo bunge ya Kaiti na Kilome, ambapo amezidi kupepeta siasa zake za Hustler Nation.
Mama mboga apewe pesa ili ainue biashara yake. Mtu ya bodaboda apewe pesa ainue biashara yake. Mtu ya kiosk apate mahali ya kukopa pesa ya kuinua biashara yake. Hiyo ndio inaitwa micro, small and medium enterprise.
Akitumia miradi ya serikali inayoendelea maeneo hayo, Ruto amejinadi kuwa anayefaa kuchaguliwa kuwa rais mwaka ujao, huku akiwasuta wapinzani wake aliowataja kama wasio na historia yoyote ya maendeleo.
Wale wana huko kwa ofisi na hoteli wanajaribu kusema ya kwamba wao ndio wataamua, watakuja kujua hawajui, kwa sababu mambo itaamuliwa hapo. Kuna mtu mmetuma kwa hoteli aende waamulie.
Wandani walioandamana naye wakiwemo wabunge Victor Munyaka, Nimrod Mbai miongoni mwa wengine, wameendeleza mapigo yao dhidi ya mawaziri Fred Matiang'i na Joe Mucheru, wakiwataka kuondolewa kwenye nyadhifa zao kwa kile walichosema ni upendeleo wa wazi.
Na kama aidha atokezee Matiang'i atokezee aseme aungi Tialala mkono, yeye atasimamia usalama wa nchi wakati wa uchaguzi bila maneno mengi, aelezee Wakenya tuelewe. Lakini kama ni yake ya kusema yeye yako kwa Tialala, itabidi aondolewe kwa hiyo ministry.
Kama hata wafuta, labda watoe kwa hizi docket wapatie other ministries where they will not be able to rig elections.
Tunakubaliana?
Kwenye mikutano yake, Ruto amewaahidi vijana nafasi za kazi, leo hii akiweka wazi kuwa serikali yake itabuni nafasi za kazi milioni 4 iwapo atachaguliwa mwaka ujao.
Jobs and opportunity for our young people to work so that they can contribute their energy, their talent, their knowledge in not only building this country, but also expanding our tax base so that we can be able as a country to run our affairs without getting into debt. Nione kwa mikono kama tumekubaliana
Nikiripotia Mwale wa Kirk, mimi ni Vincent Kerosi.
sana. No seo.
Mkurugenzi wa idara ya mashtaka Noordin Haji amesema kuwa hatishwi na msukumo pamoja na kauli za kutaka kumbandua afisini. Haji ambaye alizungumza hii leo amekariri kuwa njama ya kutaka kumuondoa afisini ni hatua za wale wanaohisi kwamba uongozi wake umekuwa imara kikatiba. Haji hata hivyo amesema kuwa iwapo atafaulu basi yeye ataondoka kwa amani.
In the 10-year mirror, looking back also reveals to me that this natural tension has in recent times expressed itself in unhealthy hostility, undercutting, and at times partners overstepping the boundaries of their constitutional mandate to attempt to take up the role of others. This ultimately obstructs the cause of justice, with some partners unwilling to subject or submit themselves to constitutional scrutiny and accountability by fellow partners within the NCAJ. Let me say this. The pen is mightier than the sword. Even when the sword apprehends, at the end of it, it is the pen that decides. It is the judiciary that will decide with a stroke of a pen. Hence, the pen is mightier than the sword. I may fall, but I assure you that the next DPP will come from amongst you. And I assure you that the next DPP, if I do fall at all, will come with more gusto to pick from where I've left. The pen has written, the ink has dried. We will not allow any clawbacks on this constitution.
Naam, serikali imeendelea na juhudi za kuhakikisha kuwa maafisa wa idara ya polisi wanapokea huduma bora za afya wakiwa kazini. Katika mpango maalum unaotarajiwa kuwanufaisha wengi wa maafisa wa polisi, sasa wametakiwa kutumia kikamilifu mipango ya bima ya afya iliyowekezwa na idara ya polisi. Maafisa wa polisi ambao kwa muda mrefu wamekuwa kwenye hali ngumu ya utendakazi haswa kuhusiana na masuala ya afya, kwa sasa juhudi za kuwanasua kutoka kwa minyororo hiyo zingali zinaendelea.
Your behavior is changing.
Katika wito, maafisa wa idara ya polisi sasa wanatakiwa kutumia kikamilifu bima ya afya iliyowekezwa na serikali katika kukidhi mahitaji yao ya matibabu. Naibu mwenyekiti wa tume ya idara ya polisi Alice Otwala amesema kuwa serikali imeweka bima ya matibabu kamili ikiwemo yale ya kiakili.
The reason we are assessing officers is to give them opportunity to seek the insurance covers they are entitled to, and also to determine if they are not able to continue with the police work, which other work can they be assigned to so that they are able to do that.
Katika uzinduzi wa bodi maalum ya matibabu ya polisi eneo la Kati, Otwala amekiri kuwa maafisa wengi wa polisi wanaishi na magonjwa pamoja na matatizo ya afya, akihakiki kuwa mpango wa bima utazidi kuwanufaisha.
Each and every 47 counties have a counselor and social worker that these officers can report to when they feel overwhelmed, because the nature of their work, as you all know, is stressful.
Mwezi Agosti mwaka huu, idara ya polisi ilizindua bodi ya kutathmini hali ya afya kwa maafisa wake ambayo imekuwa ikifanya kazi na Wizara ya Afya pamoja na vitengo mbalimbali vya polisi. Kaunti ya Nairobi, eneo la Bonde la Ufa, Eldoret, eneo la Nyanza, Garissa na Nyeri ndio maeneo ambayo yamekuwa kipaumbele.
As we left, we have employed 59 counselors and social workers that are already in place, that are supposed to help officers as they do their work with psychosocial support.
Kulingana na Otwala ni kuwa hakuna afisa wa polisi kwa sasa hataruhusiwa kuendelea na kazi ikiwa ana matatizo ya afya, akisema kuwa mpango wa matibabu umeimarishwa. Kulingana na utafiti uliofanywa mwaka 2019, zaidi ya maafisa 100,000 wanaohudumu kwenye vituo vya polisi 1,005, idadi hiyo ikiwa imeongezeka kufikia mwaka 2021. Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo tunakwenda kwenye mapumziko mafupi, lakini usibanduke uliko, maana yake nikirejea narejea na mengi zaidi.
Power is sweet.
It's very, very difficult for you to find a regular person, yani msee wa mtaa amepatiwa such a position.
We saw the scandal at Kenya Power. We saw the scandal at the Treasury, Aror Kimwarer Dam. Are those people youth?
They united together because of their own businesses.
Power tends to corrupt, and absolute powers corrupts absolutely.
In our Africa culture, when you have food in the mouth, you don't speak. Are they eating? That's why the issue of impeachment the president stopped.
This is Power Brief, where we major on politics.
Pastor should not be seen leading a demonstration in the streets. We never saw the elders that came before us doing those things.
Power Brief is now bigger and better. Every Thursday from 8 p.m. to 9 p.m. Join Cornelius Omuse, Edgar Kosgei, Edwin Kegoli, and a team of experienced political and governance analysts for powerful discussions on politics, governance, and economy, only on KirkTV.
When the law is broken,
hatuwezi kunyamaza.
The quest for justice is on course.
Stop killing us!
The Constitution is the mother of all.
I'm ready to fight for justice.
Open the door. Open and jail me also.
When there is a conflict, all eyes turn on the law.
I'll challenge the National Land Commission kuja hapa site.
This tall building belonged to the family. He changed almost everything.
Wakamatwe na waletwe mara moja kotini.
The oppressed want justice. The accused want justice.
Tuliachana 1996 na mimi kwa Attorney General sijafanya ya civil, sikuwa nimekata.
On Know Your Laws, we educate you on matters to do with law, justice, and legal affairs.
Once an adoption order is given, that child becomes your child. It is not reversible.
Join me as we break down on the complex and simple laws.
If someone who sold that particular property to you was not the genuine owner, that transaction can be said to be a fraudulent transaction.
The application of the law doesn't select the rich or the poor. All want to unlearn and learn new laws. Naam, karibu mpenzi mtazamaji, tuendelee kuangazia taarifa zaidi. Tusonge mbele ambapo maafisa wa polisi katika kata ya Lukume, eneo bunge la Malava, kaunti ya Kakamega, sasa wanamsaka mwanamke kwa jina Agatha Masai kwa kushukiwa kumuua mumewe. Kulingana na nduguye marehemu, mwanamke huyo na mumewe wamekuwa na malumbano ya muda mrefu ambayo huenda yalifikishwa tamati na mauaji hayo. Tupate mengi naye Cornelius Omuse.
Inadaiwa marehemu Anthony Masai aliuawa kutokana na mvutano kati yake na mkewe ambaye ni mshukiwa mkuu anayedaiwa kutumia kifaa butu na kumpiga mumewe akimwacha hali mahututi nyakati za usiku.
Mama na ndugu yangu kila mara huwa wanafurukana na kila mara huwa tunajaribu kuwarudisha chini, tunaongelesha, lakini shida tu kubwa ni kwamba mama na baba ama mume wake ni hali ya ulevi. Hao wawili wamekuwa wote walevi.
Familia inasema kumekuwepo na mzozo wa kila mara kati ya wawili hao, mshukiwa ambaye ni mkewe akidaiwa kutoa vitisho kwa mwenda zake pamoja na kuchimba kaburi kwenye nyumba hiyo.
Anachukua chembe analima kwa nyumba ndani, analima kwa ukuta,
Anafanya kaburi kwa nyumba.
Anachimba kaburi kwa nyumba. Tena alikuwa anasemanga huyu nitaua.
Familia hiyo inasema marehemu amekuwa akinyanyaswa, kunyimwa chakula na mahitaji mengine pamoja na kupigwa kiholela na mkewe.
Hata saa ingine anamfungia mlango nje, analala nje. Hata chakula yeye akipata, kama yeye anaweka chakula kwa meko, anamwaga maji kwa moto.
Mwili wa marehemu ulipatikana na alama kwenye mkono wake huku akivuja damu kwenye mapua na mdomo wake.
Maneno haswa sana wakati haswa sana kama mama ni mlevi, kila mara wakikosana jambo, wakati anasema tu kwamba nitakuua, nitakuua.
Naibu wa chifu wa lokesheni ya Lukume Malik Shanguya akisema mshukiwa yuko mafichoni, lakini wanafanya kila wezalo kuhakikisha kuwa amekamatwa pamoja na waliohusika.
Ningependa kushauri wananchi kwa jumla kwamba kunapotokea jambo lolote la kufurugana katika ndoa, waanze kutumia wazee wa mtaa, wanaweza tumia nyumba kumi, watumie hata wazee ambao wanasimamia clans zetu ama jamii zetu.
Cornelius Somuse, Mwale wa Kirk.
Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC imewahakikishia Wakenya kwamba itaandaa uchaguzi huru na haki mwaka ujao licha ya udogo wa bajeti yake. Haya yanajiri wakati ambapo zimesalia siku 5 shughuli ya usajili wa wapiga kura wapya kukamilika. Vincent Kerosi anakamilisha taarifa hiyo.
Akizungumza na wawakilishi wadi wa kaunti ya Embu, kamishna wa tume hiyo Justus Nyang'aya amekiri kwamba kwa sasa mikoba yao imekauka kifedha, lakini liwe liwalo watajituma kufanikisha uchaguzi mkuu ujao.
Because of the trust deficit that we have amongst ourselves, we have to invest in the processes that convinces people that indeed the process of electing our leaders is free, fair, and credible.
Hata hivyo, Kamishna Nyang'aya alikumbana na maswali magumu kuhusu tetesi za shinikizo la walio na ushawishi kuingilia uchaguzi huo, ila kamishna huyo akapuuzilia mbali madai hayo akisema kuwa tetesi hizo.
We have changed a lot of things. I think we are becoming better and better. And I hope that 2022 will be absolutely the free, fair and credible.
Swala la idadi ndogo ya Wakenya wanaojitokeza kujisajili kwa wapiga kura wapya liliibuka, akisema kwamba huenda vijana hawataki kujihusisha na uchaguzi, swala alilosema ni nyeti linalofaa kuangaziwa. Tume hiyo pia ikilaumiwa kuhusu mbinu inazozitumia kuendesha shughuli hiyo.
Even the many adverts that used to come to, in even television, the social medias, we are not seeing those. So we are wondering, why is it being done so silently? No wonder we are registered only 8,000 and the target of 4.5 million. And you see, one of the successes of the IEBC is how many people you register.
Kufikia sasa ni takriban 900,000 tu kati ya Wakenya milioni 6 waliojitokeza kujisajili kwa wapiga kura, shughuli hiyo ikitarajiwa kamilika Jumanne ijayo. Nikiripotia Mwale wa Kirk, mimi ni Vincent Kirosi.
Na mtazamaji, kwingineko ni kwamba kukosekana kwa utaratibu mwafaka wa kuhusisha vijana katika masuala mbalimbali ndio sababu kuu ambayo hupelekea vijana wengi kutumika vibaya na wanasiasa wakati wa uchaguzi ili kusababisha vurugu. Haya ni kulingana na gavana wa kaunti ya Vihiga Bwana Wilberforce Ottichilo ambaye amekiri kwamba utaratibu na serikali hauna mipangilio thabiti ya kisheria ambayo inawezesha vijana kuhusishwa vikamilifu katika masuala ya uongozi. Ottichilo alikuwa akizungumza katika maeneo ya Kima, kaunti ndogo ya Luanda, alipofungua rasmi kongamano la kimaendeleo ya vijana ambayo imeandaliwa na tume ya makanisa nchini NCCK.
How are they supposed to, what role do they play in the society? So that is an issue again that is extremely, extremely important. And I think it is during the then BBI initiative that the issue of the youth, I remember if you recall very well, we had brought in the issue of a youth commission as a body that would be able to look into all the issues of the youth and focus youth issues into one entity that would address that. Unfortunately, the BBI reggae stopped, and we do not expect that reggae to continue. So we have to find other ways to ensure that the youth agenda is mainstream.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inaniwacha bila la ziada ila kutia nanga na kuweza kukamilisha awamu hii ya taarifa za Mwale wa Kirk. Mimi ni Chris Sambu, aliokuwa kwenye lugha ya ishara ni Jane Mwangi. Kwa wote ambao wameweza kufanikisha matangazo haya, tunakutakia usiku mwanana, majaliwa tupatane tena ndani ya taarifa za Mwale wa Kirk weekend.